Isipokuwa ni mwanaharakati kwenye masuala ya vijana, hasa mtoto wa kike.
Ni mtafiti mwanasayansi kutoka Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu, kwa kifupi wanaita NIMR.
Nimebobea sana kwenye upande wa sanaa, nimesomea sana sanaa pale nani Bungoni. Alafu njoo sasa tafadhali.
Presentation yangu itakuwa na sehemu kuu mbili. Kwanza, sehemu ya kwanza itakuwa inaangalia mwingiliano wa kimaadili na washiriki wa utafiti. Ndani ya hiyo tutakuwa na vipengele takriban 8. Tutaangalia wajibu wa mkusanya taarifa. Wewe kama balozi umeenda kule, wajibu wako ni nini? Umuhimu wa heshima, ushiriki wa hiari, ridhaa ya kushiriki katika utafiti na watu ambao wako katika hatari ya kuathirika na masuala ambayo yanafanyiwa utafiti, wa Kiingereza huwa wanaita vulnerable group. Mmeshawahi kusikia hili group eh? Vulnerable group. Ehe. Alafu pia tutaangalia faragha binafsi, alafu tutaangalia kuhifadhi kwa usalama taarifa binafsi, na pia kujibu maswali ya washiriki. Yule mtu ambaye unaenda kumuuliza unahitaji taarifa fulani, akikuuliza swali unajibu nini? Alafu katika sehemu ya pili tutaangalia usahihi wa taarifa za utafiti, kwa sababu katika yote ambayo tumeongelea, kama taarifa zile ni za uongo itakuwa haina maana yoyote. Katika hili tutaangalia vipengele vikuu vitatu, ambapo cha kwanza ni kuheshimu sayansi ya utafiti, pili namna ya kukusanya hizo taarifa zenyewe, na pia kama ule mwongozo ambao unakutuma wewe ukakusanya ile taarifa umekiukwa au la. Unaweza ukakiuka ule mwongozo kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako, na nini kifanyike. Kwa kifupi, haya ndio yaliyomo katika presentation yangu. Tukianza, ningependa kabisa kutoa definition ya neno maadili. Maadili ni kanuni adilifu zinazoelekeza tabia zetu katika mahusiano yetu ya kila siku na wenzetu. Kanuni adilifu, sio kanuni tu, lazima ziwe adilifu. Alafu pia lazima katika kuangalia maadili katika utafiti lazima kuwe na nia na malengo ya ule utafiti. Unaenda, je, objective au malengo ni nini? Unataka kupata taarifa gani? Umeona eh? Na pia jinsi ya kutumia matokeo ya utafiti ambao ya matokeo umeenda umekuja na majibu haya, nini kifanyike? Na mwisho kabisa hayo matokeo yanasaidiaje hiyo jamii? Tunaenda kama mabalozi, tunaenda kuongea na mabinti, mwisho wa siku wanatarajia nini kutoka kwetu? Watataka kujua kwamba utafiti wetu, mwisho wa utafiti ambao mmeenda kufanya utawasaidia nini hapo mbeleni, nini kitabadilika? Je, tunaenda kuongeza matatizo zaidi? Tunaenda kuongeza matatizo zaidi? Tunaenda kufanya nini? Kutatua. Na katika kutatua, hayo ndiyo matunda ya nini? Ya utafiti. Tukianza na kile kipengele cha kwanza katika mwingiliano wa kimaadili na washiriki, tunakuja kabisa kwenye wajibu wa mkusanya taarifa. Anayekusanya taarifa kwa niaba ya timu ya utafiti, huyu ni balozi. Sawa? Ambaye huyu balozi anakuwa kama anakuwa katikati, yeye ndio kiungo kati ya timu kubwa ya watafiti na wale watafitiwa. Wale mabinti ambao tunaenda kufanya nini? Kuongea nao. Kwa hiyo huyu balozi, kwa maana hii nikisema balozi unajiweka wewe pale, au sio? Si tunaenda sawa sawa? Au unaongea haraka sana? Tunaelewana eh? Kwa maana ukijiweka kwamba sasa mimi ndio balozi, sawa? Ninaenda kukutana Na mtafitiwa au binti ili kujua matatizo gani yanayomkabili ili mwisho wa siku niweze kumsaidia. Kwa hiyo wewe balozi ndio unayeashiria kwamba kampeni hii inafanikiwa au haitafanikiwa. Sawa? Na hii inategemea ni jinsi gani wewe utaenda kujieleza mbele ya wale watu unaenda kuwahoji. Kama mkurugenzi alivyokuwa amesema, akaonyesha na mfano, unaenda huko hivi, uko mnyonge, hata yule mtafitiwa au yule binti ambao unaenda kumuuliza atashangaa, hata kuelewa, atakuacha, anasema huyu ni mzima kweli. Kwa hiyo unatakiwa tuwe wakakamavu. Napenda kurudia yale mkurugenzi aliyosema. Kwa maana hiyo wewe ndio utakayeashiria kwamba kampeni inafanikiwa au haifanikiwi. Kwa hiyo mkusanya taarifa ana wajibu wa kuhakikisha kwamba yule mtafitiwa, naposema mtafitiwa tunaongea lugha moja kwamba ni yule ambao unaenda kumdodosa. Nikisema kudodosa wote tunaelewa. Tunaenda kuongea naye. Sawa? Amekubali kwa ridhaa yake kushiriki. Tuko pamoja? Inabidi yule ambaye unaenda kumdodosa awe ameridhia ili akupe nini? Taarifa za ukweli. Ikiwa umemlazimisha, atakupa tu taarifa za uongo ili kukuridhisha uondoke zako. Kwa wale waliowahi kufanya utafiti, mmewahi kukumbana na ishu kama hiyo? Huwa zipo. Unaweza usio umekumbana nayo wewe, lakini pengine umesikia, si kweli? Ni kweli kabisa. Kwa hiyo yule mkusanya taarifa anatakiwa azingatie vitu kama hivyo, na pia ahakikishe kwamba hizi taarifa ninazozipewa ni sahihi. Unatakiwa kuwa mpembuzi. Unapoambiwa kitu, sio unakuwa unamuuliza mtu swali, wewe unaharakisha kujibu maswali yako, hata ukumbuki kumwangalia hata usoni. Kwa hiyo pengine hata umkumbuki alikuwa niliongea na nani. Unaona? Kwa hiyo tunatakiwa kudevelop nini? Friendship. Kama mama alivyosema pale, unaanza kwanza na kuchekesha hivi, unakunywa maji haya umeshawahi kuyaona? Tuko pamoja eh? Mkusanya taarifa pia anatakiwa kuhakikisha kwamba zile taarifa anazozikusanya hazivuji, yani hazitawanyiki. Kuna watu wanasema unatakiwa uwe na siri. Ujue kwamba yule unaenda kumdodosa pengine atakupa siri zake, nilibakwa na baba yangu mzazi. Wewe ukatoka pale ukaanza kutangaza, pengine zile habari zikamfikia yule baba, utamwacha yule binti salama? Hapana. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunatakiwa kuzingatia ule usiri ili mwisho wa siku yale malengo ya utafiti yaweze kufikiwa. Maana tukiwa hatutunzi siri, hata wale wahojiwa au ambao mabinti ambayo tunaenda kuwadodosa, tutaweka katika riski sana, tutaweka katika mazingira magumu. Kwa maana hiyo hatutakuwa tunawasaidia. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuangalie sasa umuhimu wa heshima. Kwanza kabisa, mtu anatakiwa, balozi anatakiwa aheshimu malengo ya utafiti. Utafiti ule unamaanisha uheshimu kwamba hawa wanataka kujua kwa nini mabinti hawafikii malengo yao. Kwa hiyo wewe ukienda na lengo tofauti, maanake unakuwa hujaheshimu. Kuheshimu pia viongozi wa utafiti ule. Wewe ni balozi, unatumwa kutoka kwenye timu kubwa ya watafiti. Kwa hiyo ukienda kinyume na hapo, maanake pia hata wale viongozi waliokutuma hujafanya nini? Hujawaheshimu. Na pia mshiriki mmoja mmoja unatakiwa pia kumheshimu na balozi mwenzako. Mkiwa tunadharauliana sisi kwa sisi, hatutakuwa na sauti moja. Umeona eh? Si ni kweli? Kweli si kweli? Lazima tuwe na nini? Na sauti moja. Alafu pia taarifa ambazo zinakusanywa zitasaidia katika kufanya nini? Kufanikisha malengo ya utafiti. Kwa hiyo lazima heshima iwepo. Alafu pia Utafiti unakusudia kusaidia jamii nzima inayohusika. Kwa maana hiyo, ukiwa na lengo kwamba ninachoenda kukifanya ni kwa jamii nzima, hiyo jamii itawahusisha wadogo zako, sawa, ndugu zako. Ukiiweka ile ukaisema ni ya kwangu na jamii yangu, utaifanya vizuri. Tuko pamoja? Tuje kuangalia pia ushiriki wa hiari. Ukimlazimisha mtu kitu, atakuwa na moyo wa kujieleza kwa mapana. Njoo, njoo nikudodose, njoo. Hii ina kurasa chache tu, njoo tutamaliza sasa hivi. Hujamuelezea wewe ni nani, unataka nini. Pengine yule alikuwa ametumwa, ameambiwa ndani ya dakika 20 wewe umerudi hapa. Lakini kwa sababu ya kukuheshimu wewe, lakini wewe hujamheshimu yeye, akaanza kukujibia maswali. Anaweza kukwambia mwanzo mwisho, hapana. Umewahi kufanyiwa kitendo hiki? Hapana. Hivi na hivi, hapana. Yaani ili muende nini haraka, utakuwa unapoteza muda. Tuko pamoja? Alafu pia yule mshiriki katika hiari yake namaanisha yule binti ambaye unaenda kumhoji au yule mtafitiwa, ana haki na yeye ya kukataa au kukubali. Na kukubali mwanzoni hakumaanishi kwamba wakati anaendelea na ule na kujibu yale maswali yako kwamba lazima amalize mpaka mwisho. Ana uhuru pia wa kukataa hata pale katikati, au pia ana uhuru wa kukujibu maswali ambayo anaweza akakujibu, na mwingine akasema kwa kweli hili hapana, hili siwezi kukujibu, wewe mkaendelea na mengine. Kwa sababu kule kuna nini kushiriki kwa nani kwa hiari kunaendana pia na nini, na ridhaa yake. Tuko pamoja? Ameridhia. Sawa? Kwa hiyo ile ridhaa ya kushiriki katika utafiti kwa mtafitiwa wanasema ni process. Kwa Kiswahili tunasemaje process? Ni mchakato unaoendelea. Sawa? Kwa hivyo wewe kama balozi unatakiwa kutoa taarifa za kutosha kuhusu utafiti unaoenda kufanya. Sasa ikiwa wewe mwenyewe hauna taarifa za kutosha, je, utaweza kumuelezea yule mtafitiwa kwamba nataka kujua hiki na hiki? Utaweza? Kwa hiyo hapo tunapata funzo gani? Sisi wenyewe tunatakiwa kujua tunafanya nini na tunataka nini, utafiti wetu unahusu nini. Kwa hiyo ukishajua wewe, ukishaamka wewe, sawa, ndio sasa unaenda kumwamsha yule mtafitiwa kwa kumuelezea utafiti wetu unataka hiki, unataka hiki, na mwisho wa siku utakuwa na faida zifuatazo. Tuko pamoja? Tuko pamoja wote? Ndio.